Ebana, Amber Lulu azidi kumtetea Paula pamoja na Rayvanny, ama azidi kukaa upande wa Paula pamoja na Rayvanny. Unafahamu ishu nzima namna ilivyo, watu wengi sana walimtupia lawama Kajala, walimtupia lawama Paula pamoja na Rayvanny, wakisema kwamba umri wa watoto hao hawafai kuwa pamoja, especially Paula, yani hakupaswa kabisa kuwa na Rayvanny, lakini pia mama ambaye ni Kajala hakupaswa kabisa kumtreat mwanae katika hiyo situation ama kumtreat mwanae hivyo na mtoto kufanya mambo mengi sana mbele ya mama yake, kwa sababu ni sawa tulikuwa tunafahamu ukaribu wao, urafiki wao, lakini kwenye birthday ya Paula ndio mengi sana yalipata kuzuka. Sasa tangu that day mpaka sasa hivi, miongoni mwa watu ambao wanakuwa kama wanamtetea sana Paula au kama ni watu ambao wako upande wa Kajala sana sana ni huyu hapa Amber Lulu, kwa sababu amekuwa akiposti vitu vingi sana na akijitolea mfano yeye mwenyewe kwamba ameanza hayo mambo akiwa na umri wa miaka 18. Tena bora hata Paula mtu mzima yuko na miaka 19, na maana ni mkubwa. Kwa hiyo anasema tuwaache, end of the day tuwaache, kwa sababu wana maisha yao, lakini pia Paula si mtoto mdogo na mambo mengine kama hayo. Sasa bana, hile ambalo amekuja kulisema sasa hivi ni bab kubwa ama ni kubwa kuliko ambalo humo ndani amemuingizia na Fahyma, kwa namna ambavyo watu walivyoelewa kwamba amemzungumzia Fahyma, amemgusia Fahyma, jambo ambalo mara tu baada ya muda mfupi usiku wa jana ndo kuna kitu alikiposti, kwa maana ya kwamba alikuwa watu wakalitafsiri kwamba anamsema Fahyma, lakini maneno yakawa mengi sana, watu wakamtolea povu zito sana. Watu wakamwambia hivi, wewe Amber Lulu unalipwa na Kajala, unalipwa na Paula ili watetee ama ni kitu gani? Mbona sasa hivi unaanza tena kumchokoza Fahyma mtoto wa watu, wakati Fahyma ni mtu ambaye sasa hivi anahitaji faraja? Na ni kweli watu wengi sana wanatumia muda huu hapa katika kumfariji ama kumtia moyo Fahyma. Nilikusogezea habari siku ya jana, watu wengi sana wamekuwa wakimwambia hata hilo jina ambalo anatumia Fahyma aweze kulibadilisha, kwa sababu kitendo cha kuliweka pale ni kama ni mtu ambaye bado haja move on ama bado anamfikiria sana Vane, anaamini kwamba ipo siku anaweza akarudi. Kwa hiyo inazidi kumwekea maumivu. Lakini wengine wanamwambia kwamba kabisa aachane kabisa kufuatilia hayo, yani asiumie, kwa sababu kitendo cha kuumia ndio kinafanya asi move on na mambo mengine kama hayo. Huku wengine wakimshauri yeye sasa alipize kisasi, aende kwa nani? Aende kwa Harmonize na mambo mengine kadha wa kadha ambayo watu walikuwa wanamfariji. Sasa huyu hapa anazidi kupigilia misumari kwa Fahyma kutokana na kitu ambacho alikiandika Amber Lulu kwenye Insta story yake usiku wa jana. Aliandika, kachoka swag zako, muache abadilishe ladha. Aliandika tu hivyo, hajamzungumzia mtu yoyote, hajamtagi mtu yoyote. Unaona alivyoandika hivyo, sasa watu wakaanza kucharuka, akasema jamani, mbona Amber Lulu ni mgomvi hivi? Na maana anamsema Fahyma kwamba yani Rayvanny amechoshwa na yeye, kwa sababu mtu unaweza ukakaa na mtu muda mrefu mpaka akachoshwa na wewe, hata kama ni mrembo kiasi gani, kwa sababu watu wengi sana wanatumia pointi ya urembo aliokuwa nao Fahyma. Ni kwa nini Rayvanny ametumia kigezo gani katika kumwacha Fahyma? Urembo wote ule aliokuwa nao ameenda kwa Paula mtoto mdogo. Kwa hiyo huku anamaanisha kwamba kuna kuchokana pia, hata kama mtu ni mzuri kiasi gani, wanaume wako hivyo. Yani unajua, kwa hiyo yeye anasema kwamba Rayvanny alichoka swaga zake, alimchoka Fahyma, na ndio maana ameamua kubadilisha ladha sasa hivi kwenda kwa mtoto mdogo ambaye ni Paula. Unaona, kwa alivyoandika hivi, kachoka swaga zako, mwache abadilishe ladha, watu wakajua kabisa hapa ni huyu hapa Fahyma ndiye anayesemwa na Amber Lulu ndiye aliyemsema. Kwa hiyo Amber Lulu bana amekuja kujitetea ama amekuja kukanusha kuhusiana na hayo yote yanayoendelea kwamba yeye anamsema Fahyma. Kwanza ukienda kwenye post ya Bongo Trend na aliripost hiyo, then akasema Amba ameanza uchokozi. Alafu alichokifanya sasa Amber Lulu pale kwenye comment alikuja akasema kwamba, alikuja akacomment akaandika, jamani jamani, naombeni, sitaki kunigombanisha na wifi yangu tafadhali. Mimi nina malengo yangu, hayo yananihusu nini? Yani anamaanisha kwamba hataki kabisa kugombanishwa, kwa sababu unavyomwambia mtu kwamba hapo yeye ameandika tu labda kwa yeye mwenyewe, labda au ameamua tu, kwa sababu sio kitu chochote ambacho unakiandika kina maana ama kinamlenga mtu fulani. Unaweza tu ukajikuta labda umeandika kwa sababu yeye ni kama motivation, unajua, kwa maana kwamba huwa yapo, yani hayo mambo yapo. Mtu anaweza kaa na wewe alafu kakukinaye Tafuta mtu mwingine, inaweza ikawa ni rafiki ama ni mpenzi ama yani ni mtu wa kawaida na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Amber Lulu mara tu baada ya kusikia hayo akaja kwa huyu ambaye alimposti akamwambia hataki ugombanishi na wifi yake. Kwa hiyo anamuita Fahyma ni wifi, na amesema kabisa kwamba yeye alikuwa na hamlengi mtu, ana malengo yake mwenyewe, kwa hiyo hayo yeye anamuhusu nini? Lakini watu walimwakia sana. Huyu hapa alimwambia huna hata haya mbwa wewe, unachekelea mwanamke mwenzio aliyezalishwa na kutelekezwa, ila hali na wewe umezalishwa, alafu bado tunakuonaga na anyway. Unaona, huyu hapa mwingine akamwambia Amber Lulu unataka kiki, alafu yani alitukanwa sana sana kwenye hii jambo ambalo amelifanya, na ndio maana akaona kabisa kwamba aende akakanushe ama afafanue kutokana na hayo. Yani ameona Amber Lulu aende akafafanue ujumbe wake ambao aliuandika mwanzo kupitia Insta story yake, sababu watu wanasema kwamba walidai kwamba ni anamsema mpenzi wa zamani wa Rayvanny ambaye ni Fahyma. Kwa hiyo mara alivyoandika hivyo, kachoka soga zako mwache abadilishe ladha, akaja huku akaandika. Mara tu baada ya kwenda huku kujibu kwa Bongo Trending, akaja huku kwenye Insta story yake akaja tena akaandika, jamani tafadhalini, mimi sijamwandikia Fahyma, please sitaki uchonganishi jamani, yangu mwenyewe yamenishinda. Unaona, kwa hiyo amemaanisha hivyo, anajaribu kusema kwamba hataki uchonganishi na anasema kabisa tafadhali, yeye hajamwandikia Fahyma kama ambavyo watu wanahisi. Yes, kama ambavyo watu wanahisi, ila yeye anasema kabisa kwamba yake mwenyewe amemshinda. Kwa hiyo huenda amejizungumzia yeye, kwa maana kwamba anaamini kabisa kwamba mtu hujamkosea chochote, hujamfanya chochote kibaya, anaondoka. Sababu ipi inayomfanya aondoke? Si mazoea yalizidi sana, ameona hakuna tofauti, kwa bora akatafute cha tofauti. Kwa hiyo ndo hivyo bana, hayo ndo mambo ambayo yanaendelea. Lakini siku za nyuma kidogo watu walivyokuwa wanamponda sana ama wanamsema sana Fahyma, wanamsema sana Paula pamoja na Kajala, yeye alikuja akaandika hivi hivi, nyie sasa mtu ana miaka 19 sasa kashakuwa mdada, na kama akafikia stage ya kuwa na mtu ni haki yake. Nyie mnajifanya mnajua kulea, mbona watoto wanawashinda? Maisha sasa hivi ni kuwekana wazi tu. Kwanza enjoy mamangu Kajala, una bonge la pisi, alafu mtoto anajielewa. Kwa hiyo Amber Lulu alikuwa upande wa Kajala since day one, alikuwa upande wa Paula since day one, akijaribu kuwafuta machozi kwa yale yote ambayo wanayapitia ama yale masimango yote, wale ambao wanamsema Paula mtoto mdogo miaka 19 akishaingia kwenye mahusiano, vipi kuhusu shule? Kwa hiyo Amber Lulu aliandika akasema kabisa kwamba hivi nyinyi, mtu ana miaka 19 kashakuwa mdada, sio mtoto. Kwa hiyo kashafikia stage ya kuwa na mtu. Kwa hiyo ni haki yake kabisa kwa kitu ambacho anakifanya. Sasa nyinyi mnajifanya mnajua kulea wakati watoto wanawashinda. Watu wanamwambia Kajala kwamba yeye si mama bora, si mlezi bora, kwa sababu amemwachia sana mtoto wake. Maisha ya mtandao na maisha ya mazingira ambayo amemlea, amekulia, ndio amemfanya mpaka mtoto awe hivyo ambavyo yuko sasa hivi. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wengi sana wanamtafsiri Paula ni mtoto mdogo sana ambaye hafai kuingia kwenye hizi drama ambazo ameziingia sasa hivi. Kwa hiyo hapa ni kama Amber Lulu alijaribu kutetea kwa namna moja ama nyingine na kusema kwamba mnajifanya mnajua kulea lakini watoto wanakuja kuwashinda. Kwa hiyo maisha sasa hivi ni kuwekana wazi, yani mnawekana wazi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo alikuwa anamtia moyo Kajala na kumwambia enjoy mamangu, kwa sababu Mungu amekubariki, una mtoto mzuri anajielewa, una peace kali. Kwa hiyo just enjoy yourself. Lakini hakuishia hapo, aliandika tena, na sijali wala nini kurekodiwa, wa kwanza mimi au tena mmekosea, sio 19, mimi nilikuwa na 18 kabisa, au niwatumie kabisa na linki usipate tabu. Kwa alikuwa anamaanisha hiko, kwa maana kwamba yeye alikuwa na miaka 19 kabisa, hakuwa na miaka 19, miaka 18 alianza mambo kama hayo ambayo ameanza sasa hivi Paula. Kwa ni mambo ya kawaida sana. Sasa leo hii amekuja kuzungumza kwa habari ya kwamba kachoka swaga zako, mwache abadilishe ladha. Watu wameitafsiri kwamba alikuwa anamsema Fahyma, kwa maana kwamba usilalamike wala haina haja ya kulia, kwa sababu dunia ndivyo ilivyo, hautoweza kukaa na mtu milele. Maisha yanabadilika kila siku, mtu anatafuta sehemu ambayo itampa amani zaidi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo, amechoka mambo yako, amechoka swaga zako, hata kama ni mrembo nini, lakini ameamua kubadilisha mazingira na kwenda sehemu nyingine.
Na ameamua kukanusha kwamba hajamzungumzia Fahyma kama ambavyo watu wanahisi kwa kuandika kwamba jamani, tafadhalini, mimi sijamwandikia Fahyma na sitaki uchonganishi jamani, yangu mwenyewe yamenishinda. Anyway, mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako kuniambia unafikiri ni kweli katika ujumbe wake huo alikuwa anamlenga Fahyma ama ni watu tu wameamua kuyaweka mambo hivyo ambavyo wameyaweka? Drop comment yako na tutapita nalo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.